Angalia Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza tufungue kwa dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie neema na wajalie wenye kukusanya kikao hichi wawe ni watu katika kundi la rehema la Mwenyezi Mungu, wawe katika makundi hao na wao wawepo. Tusemeni amin.
Amina rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Tunaomba jamani tusome. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Tusome alam nashara za kuwaondosha nafsi zao zikawa giza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amina. Amin. Amin.
Allahumma ighfir li fi ummati Muhammad.
Amin. Jamani tuitikie.
Allahumma ighfir li fi ummati Muhammad.
Amin.
Allahumma ighfir li ummati Muhammad.
Amin.
Allahumma zinni wa zinni neema wa nura.
Amin.
Allahumma ja'alna fi nura rizqil halali.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka min salama.
Amin.
Allahumma inna na'udhu bika minash shaitani.
Amin.
Allahumma inna na'udhu bika minal fitna wa fitna fil islami wa fitnati fid dini.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram.
Amin. Amin.
Allahumma taqabbalna du'ana, taqabbalna salatana wa qiyamana wa sujudana wa taubatana ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kasimamisha hivi, kasimamisha ile magongo inaonekana.
Endelea.
Endelea, endelea.
Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati.
Wapeni maji.
Alhamdulillah bi ni'mati wa dini wa dunya wal akhirah. Wa ba'du, wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Shain Kadir
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ama baada, jambo kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumza watu wema katika kukaribia majambo ya kusimamia mayatima na kusimamia watu ambao wasiokuwa na uwezo katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi wa billahi, mama yetu Bi Mariam Mtambo, Mwenyezi Mungu amuongoze na neema iliyokuwa neema mpaka kiaumul kiyama.
Amin.
Na kaka waziri, Mwenyezi Mungu amsimamie neema bin neema katika neema zilizotajwa katika Qur'ani, basi na wao katika makundi ya watu wema.
Amin.
Na nani? Na dada Batuli Mjeta, katika watu hawa kukusanya watu kwa ajili ya kuwafurahisha nyoyo zao.
Batuli na mimi nimo
Nabii Mariamu Hafidh ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, katika makundi haya ya kuwaita watu wamejisikia nyoyo zao ziwe vipi kwa ajili ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Kundi la rehema la kuwasaidia watu ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mwenye kumsaidia ambayo hana uwezo wa kujisaidia maisha yake ya chakula, maisha yake ya mavazi, maisha yake ya kujisaidia yeye mwenyewe, basi akajitokeza mtu kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika jihadi ya kuwasaidia watu waliokuwa chini ya maisha yao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hizi historia sio kwamba ni za hapa tumeanzia hapa. Hizi historia kazianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Na kama kazianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanaoendeleza ni watu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu waliochaguliwa kuendesha vikao hivi, msione kama wamejichagua wenyewe, ni katika makundi wa kuchaguliwa watu wema kuwasaidia watu kama hawa. Tumswalie Mtume Muhammad. Sadaka kama nilivyosema, ukiitoa kuchukua sadaka, wallahi wa billahi wa tallahi, mwenye sadaka ya kwenda kuipokea na kupokea na kupewa, Mwenyezi Mungu anawapa neema kubwa mpokeaji na yule anayetoa.
Mbona hamumu watu wenu hapa? Watu wenu mbona wajaje kwenye kuchukua chukua?
Na sehemu yake ni wapi? Ni yule mwenye kushukuru na akashukuriwa na Mwenyezi Mungu akamshukuru. Mtu asiyoshukuru katika sadaka zile, Mwenyezi Mungu naye hatomshukuru. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma.
Asiyoshukuru mwenye kupokea angalau kile kidogo anachopewa, basi na Mwenyezi Mungu yeye hatomshukuru. Mwenye kupokea ile sadaka ni sawasawa unamwekea benki yule mtu ambaye alotoa. Kesho ya mulkiyama, kesho atakapoenda kule atakuta benki yake ya zile sadaka zake alikuwa akitoa. Tumswalie Mtume Muhammad. Na sadaka ndiyo makundi ambayo yalotengenezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mbili mbili hapo nasemaje?
Sadaka ni Uislamu. Katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa. Kwa hizi sadaka msione mnaitwa tu kwa kuwa mnakuja kuchukua mizigo mkakaa. Unapokula kile kitu ulichopewa, alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri huyu aliotufikiria akatupa riziki hii. Alhamdulillah, ambayo waliokaa wakatufikiria sisi tunakula au hatuli, wallahi nyanyua mikono, alhamdulillah. Allah waruzuku, wazidishie neema na wao wazidi kutoa kutupa sisi, kwa sababu ndio katika makundi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo katika kundi hilo. Neno la sadaka, kwa sababu mimi naongea Kiswahili, kwa sababu mimi ni Mswahili, ili na nyinyi mfahamu Kiswahili. Kiswahili cha kutoa sadaka, sadaka ni kutoa mambo mengi katika maisha yako, na yule mwenye kupokea pia anatoka na maneno matatizo mengi katika afya yake. Anayepokea na anayepewa. Anayetoa ina maana yeye anategemea nini, kwa sababu gani anatoa? Yeye anatoa kwa ajili ya malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho yaumul kiyama, hata akiondoka leo chini ya ardhi yake alikuwa anakuja malaika, huyu mja alikuwa na kazi gani duniani? Akaambia huyu mja alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka sana. Na sasa zile sadaka, kuna sadaka, kuna zaka, kuna zaka za kila mtu anapojitolea zaka yake, na kuna muda mtu anatoa sadaka kwa kusaidia mtu maskini. Na maskini yatima ni maskini na mayatima. Tumswalie Mtume Muhammad.
Mayatima ni ambao mtoto ambaye alokuwa hana mzazi, baba, yatima huyo. Akiwa yule mtoto hana baba na mama, huyu ni mtoto yatima kabisa, ndo yatima huyo, anasaidiwa. Kama mama yake hana uwezo wa kujisaidia, hana mtu wa kumsimamia, basi yule mtoto utamsaidia kwa upande wa yatima. Tumswalie Mtume Muhammad. Na wale ambao waliokuwa ni maskini ni wale watu ambao wanakaa wanadhiki, mi kweli leo nitakula leo? Mi jamani, leo nitakula kweli? Njaa inaniuma kama nini. Akatokea mtu akakuonea huruma, anapokula yeye akajifikiria, je, mi nakula? Kuna watu ambao ni maskini wamekula hawajala, lakini wallahi Bi Mariam Mtambwe na kina kaka Waziri na wakina Batuli wao wamekaa wakajadili kwamba kuna watu wallahi hawana riziki ya kula, wakajitolea ndani ya nyoyo zao, wakajitolea kwa kujitolea, akawakusanya na mkapewa zile sadaka zao. Basi wewe kikubwa kilichokuwepo ni kuwaombeeni dua njema. Nabii Mariam huyu Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amuweke mwenye kuendeleza vikao kama hivi. Na vikao kama hivi wallahi, usije ukaona hivi vikao kama hivi vina bure. Hivi vikao vipo katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ushahidi mkubwa utakuwepo katika kesho ya Kiyama. Tumswalie Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hii ni neema kubwa. Wewe uliamka asubuhi ukasema mimi nitapata leo riziki. Ulilala jana, umelala pengine hata chai hujapata. Lakini leo umepata fursa ukaitwa, njoo ndugu yangu. Alokufikiria ni nani? Bi Mariam Mtambwe. Tumswalie Mtume Muhammad. Alokufikiria Bi Mariam Mtambo na kaka Waziri na Batuli Mjata. Watu hawa wamekaa wakajadili, sisi hatuwezi kufanya jambo na wakati wenzetu hawana kitu. Tumswalie Mtume Muhammad. Hao ndio watu ambao tuwaweke katika nafsi za kuwafikiria, kuwaombea dua. Na unapopata mzigo sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mzidishie baraka huyu mwenye kutoa, muondoshee balaa, muondoshee kila kilichokuwa kibaya kwake. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie na uwakinge watuzidi kutusaidia. Dua hizo ni dua zenye kuendelea ili mpate nini? Kunusurika na huu umaskini ambao uliokuwepo. Na umaskini huu ni umaskini wa ni mapito na nini, mitihani. Na mwanadamu yoyote kama mitume yetu, mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipata mazito na walipata shida. Je, sisi tulokuja sasa hivi tusipate shida kwa sababu gani? Haiwezekani. Dini muawala, dini yetu ya Uislamu ndio dini iliyozungumza maneno yote mnayoyaona hapa duniani. Tumswalie Mtume Muhammad. Na mwenye kuichezea dini ya Uislamu, huyo mtu ambaye huyo kwanza anatakiwa auawe. Sasa hawa waliojikusanya wakaweka vikao vyema kama hivi vya kuwasaidia watu, mtu akakaa akafikiria pesa yake akaitoa mfukoni akafanya kile ambacho alichokifikiria yeye. Wallahi, takbir, takbir, takbir! Na hizi takbira hizi ziwafikie wale ambao waliojitolea kwa ajili yenu nyinyi. Tumswalie Mtume Muhammad. Walemavu wetu walikuwa hivyo, lakini ni nani alofanya? Ni Allah tabaraka wa taala. Kuna wengine walikuwa na miguu, kuna wengine walikuwa wamezaliwa hivyo hivyo, lakini kuna wengine walikuwa na miguu hawana. Ni nani alofanya hivyo? Kadari ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo amewafikiria na hawa pia. Jamani, tuwafikirie hawa. Hawa hawana uwezo wowote, tuwasaidie katika nyoyo zetu. Na maana wakakaa wakafikiria, kuna watu ambao hawajiwezi. Ya Rabbi, Tuwasaidie hawa na wasimamizi wote. Wallahi wabillahi watallahi, napiga dua ya wasimamizi wote, hivi vikao viendelee mpaka Mwenyezi Mungu aje atusimamishe siku ya Kiyama.
Amina.
Visirudi nyuma, visirudi nyuma, na viongozi wavifikirie mazuri haya mnayofanya, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu awazidishie neema.
Amina.
Allah awape ruzuku zilokuwa salama.
Amina.
Hawa wenye kutoa hao Mwenyezi Mungu awajalie firdausi fil janna.
Amina.
Iwe firdausi ya juu kabisa.
Amina.
Na katika maisha yao wanafanya kutafuta riziki zao, Mwenyezi Mungu awaongoze na nuru kabisa.
Amina.
Ni mapenzi makubwa waliokuwa nayo kwenu nyinyi. Ni mapenzi makubwa yaliokuwepo kwenu nyinyi, ambao mpaka wakawafikiria nyinyi mnafanya nini. Na nyinyi mkurubie nafsi zenu, wapendeni ndani ya nyoyo zenu, wapendeni. Hao ni watu wema. Mtu mwema ni yule ambaye anafanya jambo jema alilofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wao wapo katika makundi watu wema. Mtu mwema sio mpaka umuone anafanya vipi, lakini mtu mwema ni yule anayefikiria majambo yaliyopita ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya Mtume alikuwa anafanya, Mtume alikuwa anafanya, na sisi tunatakiwa tuyafate yale alikuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo mtu akishapata mzigo wake, basi mwenye kutoa na mwenye kupokea, basi kwake yeye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanalipwa. Mungu hamlipi mwenye kutoa tu, anamlipa na yule mwenye kupokea pia. Lakini mwenye kupokea ni afanyeje? Ashukuru. Alhamdulillah. Huyo alotoka akatafuta akanipa mimi akanifikiria, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu mjalie aendelee kupata, azidi kunisaidia, na tuwe na nyoyo za kukinai. Umekinai kile ulichokipata, alhamdulillah, umekinai na umeshukuru. Lakini wewe unapewa kitu alafu unasema kitu gani hichi kidogo hivi? Hapana, msifanye hivyo. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kuna mtu anapewa kitu alafu akakigunia ndani ya nafsi. Ile kugunia ndani ya nafsi ina maana tayari umejitoa kasoro mwenyewe. Kwa hiyo haujaridhika. Na mtu asiyoridhika Mwenyezi Mungu hamridhishi. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tujaliwe turizike na kila ambacho tunavyovipokea, na wale ambao wametoa wao ndo walipofikia hapo, watakaa tena watafute wapate tena kuwaita, ili na wao tena wazidi kuwaendeleza, kwa sababu ni nchi nzima wanatembea. Nimemfuatilia mimi ukhti Mariam, wallahi nimemfuatilia, mara yupo huko Temeke wilaya sijui mpaka Mkuranga huko, anatembea kwa ajili yenu nyinyi. Tumswalie Mtume Muhammad. Anaenda Tegeta, anaenda mikoa yote, anawapigania nyinyi tu. Sasa vipi nyinyi msinyanyue mikono ya kuwashukuru? Ni lazima mnyanyue mikono ya kuwashukuru. Na huyo anayewaita vikao hivi Bi Mariam Hafidh huyu, wallahi wa billahi wa tallahi, wa ipo siku mtakuja kulia mpaka mkasema yule mtu alikuwepo jamani, sasa hivi hayupo, tutampata wapi tena kama yule? Tumswalie Mtume Muhammad. Tunakumbuka kwa wema, hatumkumbuki kwa mabaya, eh? Subhanallah. Kudumu kupo, kudumu tupo, tutadumu, lakini kullu nafsi dhaikatul maut, ipo katika Qur'ani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie, tuzidi kuwaombea dua hao wanayekuja wanaenda kututafutia sisi, wakatuletea na wakatuwekea, tukatumia, nyoyo zikawa na furaha. Kuna mtu akawa hajala hawezi kuwa na furaha. Mtu hajanywa maji, hana shilingi ya kununulia maji, hatakuwa na nini? Na furaha. Furaha akikiona kitu anafurahi. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hivi tuwaombee dua. Mimi nasisitiza dua, na sisi tushukuru. Tuwashukuruni Washukurullaha washukurukum Allah. Asiposhukuru mtu basi na Mwenyezi Mungu hatomshukuru. Kwa hiyo hizi ni neema. Katika neema wa Uislamu ni neema hizo zilizokuwepo katika usimamizi wa Uislamu. Hawa wanakaa, wallahi nakwambia, nawafuatilia wote hawa wanaitembelea kwa ajili ya nyinyi mlokuwa hamna uwezo wa kujisaidia. Anatembea, hapumziki yeye hapo mpaka kakaa akafikiria wilaya ya Kinondoni, wilaya ya sijui ya Temeke, sijui wilaya ya wapi, sijui wilaya ngapi, sijui watu wangapi, eh?
Wilaya tano, wilaya zake tano.
Wilaya zake tano zote hizi, lakini ni kitu ambacho anakifundisha watu wafanye.
Takbir.
Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
JUAKITA, JUAKITA, JUAKITA.
Ushirikiano, ushirikiano, ushirikiano.
Kwa hiyo haya ni mapenzi, haya ni mapenzi ambayo yaliokuwepo katika Uislamu na ni mafunzo katika Uislamu. Wasiofanya, Bi Mariam anawaambia fanyeni jamani, tufanye kurehemewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fanyeni tupate kurehemewa sisi sote Waislamu kwa ajili ya kutoa.
Kutunza kupo
Kutoa zaka, kutoa sadaka ni kujitolea mwenyewe nafsi yako, na kutoa ukamsaidia mtu umenusuru Uislamu
sana.
Kutoa ni kunusuru Uislamu, kwa sababu ukimwona mtu anahangaika barabarani anakwambia yule Muislamu yule ana nini yule, kila siku Waislamu maskini. Lakini akiwakusanya sehemu moja mkapata ile mizigo kutoka barabarani. Tumswalie Mtume Muhammad. Kila mmoja ukiangalia kindundu kipo pembeni hapa, unaenda wapi?
Uende
Na uruhusiwi Muislamu kuomba bila sababu.
kweli
Tunadhalilika Uislamu, tunaudhalilisha Uislamu. Mtu ana haki yake ya kuitafuta riziki akaipata, na mtu ameumbwa na mikono yake na mwili yake iko salama, lakini mtu yuko barabarani anaomba.
sawa. Mwajuma, Mwajuma, tunaomba hebu ondoka bwana, tusikilize mawaidha.
Kisa ya kutafuta nini? Kisa ya kutafuta nini? Kisa ya kutafuta nini? Kwamba mimi sisi ni maskini. Lakini Mariam
Mtambo
Mtambo, waziri na Batuli Mjata wamesema tunusuru Uislamu.
Batuli
Hawa watu wetu wa Kiislamu wanakaa wanazagaa barabarani, wanafikiria tunakula nini. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Haya ni mafunzo wanatoa, sio kwamba eti watu wanakaa vikao wanatafuta pesa za kukusanya wakae nazo. Ni watu wanajitolea nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi watu wanafikiria, watu wanapokusanya misaada wanapelekea watu waliokuwa chini, wanasema wao wanaweka kwao, wanakula wao. Hawauli wao. Kila mtu ana nafsi yake ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana akasema fadhakir, kumbushaneni. Mambo mema ya kukumbushana ni hawa wakina waziri wanafanya kutukumbusha Uislamu, tuendelee kutoa kwa ajili ya watu wasiojiweza. Kwa hiyo ukikuta wewe kavaa juba barabarani, huyu anaomba, huyu Muislamu huyu amekaa na huyu anaenda kukusanya, wanatembea watu mavumbi miguu, utafikiria wako wapi sijui.
Kwa kuomba
Kwa kuomba ni kudhalilisha Uislamu,
sasa wanawake
na tunadhalilika wallahi.
tena wanawake
Mimi nasikia mpaka uchungu nalia saa zingine, ninasema watu wanaenda wanatembea, nakwambia mtu kuanzia alfajiri kaamka, yeye anaenda chini juu, nenda huku, anaenda wapi, mpaka Kariakoo utakuta watu waliovaa wote ni majuba, ni Waislamu wanaonekana wanaomba. Hata mtu kama si Muislamu kavaa juba ili udhalilishe Uislamu. Kwa hiyo hapa ninachoombea mimi, mwenye kupewa kitu kushukuru.
unaweza kuvitoa
Watu wenye kupokea kupewa riziki ni kushukuru, hata nyumbani kwako, kwa sababu riziki imeingia, sema alhamdulillah, nilopata ndo riziki yangu. Lakini sio tunapata riziki halafu mtu anakaa, riziki hiyo kitu gani? Hii riziki kitu gani? Hapana. Mimi ninaomba Naomba Waislamu wote waliokuwepo, wallahi tupige jihadi ya kuwasaidia Waislamu wenzetu. Tupige jihadi ya kuwasaidia Waislamu wenzetu waliokuwa chini, ili tupate kunusurika Uislamu kesho ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa viongozi waliojitolea kina Mariam, Ukti Mariam, Allah akuzidishie kheri na Allah akuzidishie neema na akulinde na kila kilichokuwa kipembeni kibaya. Mwenyezi Mungu akuzidishie neema bin neema katika hapa duniani na kesho ya Yaumul Kiyama. Na kaka waziri, mnaofanya mafunzo ya kutoa kwa ajili ya Uislamu, Allah awazidishie neema ya kutoa na Allah awazidishie, na wala msirudi nyuma kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuwafurahisha watu ni sawa sawa umafurahisha malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii dada Batuli na dada Batuli Mjata. Mwenyezi Mungu katika watu hawa nitapiga dua kweli kweli, na watu wa kina mama wote wa Kiislamu walokuwa juu. Wallahi mfikirie kwamba Uislamu wanadhalilika ambao hawana kitu. Wakusanyike pamoja, wawe na kujiunga na Bi Mariam Mtambo kusaidia Uislamu ndugu zetu waliokuwa chini. Tumswalie Mtume Muhammad. Tuwasaidie walemavu. Ukila unakumbuka kuna ndugu yangu mlemavu hapa, alikuwa jirani yangu hapa, amekula. Kabla hujala wewe nenda kachukua hata nusu ya chakula mpe. Uone wewe riziki yako itakuwa vipi kwako. Uone mambo yako wewe yatakuwa vipi kwako.
Pangeni juu, sio mna nani.
Muone kitu gani kinakuwa. Yani maskini aliyokuwa pembeni yako, basi watu wanapokaa wakajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akawasaidia wale mayatima, akawasaidia na maskini, basi yule mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamka kila siku ya asubuhi, Mwenyezi Mungu anamwekea nuru katika uso wake na anamlinda kila kilichokuwa cha shari kwenye kunusuru Uislamu. Kunusurika Uislamu ni kama majambo haya ya kufanya. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Tumwombee dua Bi Mariam Hafidh, na yeye Allah amweke heri, amweke afya njema. Maana yake katika watu jihadi, katika jihadi wanayepiga jihadi na yeye yumo. Tumswalie Mtume Muhammad. Anaongea tu, anaongea tu, lakini nyoyo yake iko sehemu nyingine. Yeye ni kuinyoyo, nyoyo yake ni kuwafurahisha nyie, na kuwasema hivyo anapowasema ni kuwapenda ili muwe karibu naye. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hiyo wallahi tuwaombee dua hawa wenye kutoa, na kutoa ni benki. Mwenye kutoa anajiwekea benki yake kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watu wanapoweka benki pesa, watu wanapoweka pesa benki, anainusurisha ile mali yake, akasema pesa zangu milioni 100 hizi siwezi kukaa nazo ndani, ngoja nikaziweke benki. Kwa hiyo na hawa wenye kutoa hawa wanajiwekea benki kesho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wenye kupokea kesho watatoa ushahidi kwamba sisi hawa walikuwa wanatusaidia. Mbele yake ni wapi? Waingie katika Firdaus. Tumswalie Mtume Muhammad. Waingie katika nini? Firdausi, pepo iliyokuwa nzuri kabisa. Kama waliokuwa wakifanya mambo mema duniani, basi na hapa Mwenyezi Mungu malaika wanawaambia waingizeni katika makundi mazuri. Tumswalie Mtume Muhammad. Ni neema kubwa. Kwani wao hawana hizo pesa, hazina kazi za kufanya? Zipo. Kwani hawana kazi ya kuifanyia hiyo hela? Hawana kazi ya kununulia vitu wanavyotaka wao?
Hawana kazi ya kuifanyia hii kazi hiyo wakajenga majumba ya ghorofa? Wanayo, lakini wanasema irji ila rabbiki radhiyatan mardhiya faduhuli fi ibadi waduhulil janna. Wao wanatafuta pepo tu, hao wanatafuta nini? Pepo tu, hawana haja na mtu hawa. Hawa wanatafuta neema kwa Mwenyezi Mungu, wanatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanajua kabisa anafanya hivi kwa sababu kesho nitaenda kuyakuta. Hawezi kulipwa hapa duniani, hatamuona mtu anayemfanyia mema hapa duniani, lakini huko hawa walikuwa watu wema, hawa walikuwa wanafikiria tunakula nini na hawa wanakula. Kwa hiyo ni katika kundi waliokuwa watu wema ni watu wenye kuwafikiria maskini na mayatima. Maskini na mayatima ni watu ambao wanyonge, lakini wakitokea hivi unyonge unapotea, hawawazi tena. Wewe una kilo 5 basi kilo 50, kilo ngapi sijui. Haya, ameenda kuweka chumbani kwako hapo kidogo kidogo. Wewe utatoka na ndara zako kaenda gari yako kweli? Kwenda kuomba. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Na sio hivi tu. Ramadhani mashallah. Na Ramadhani kila mmoja anaondoka na ndundu yake. Mashallah. Allah wabariki. Allah wazidishie neema. Vilivyokuja hivi vije vijuu zaidi.
Amina, amina rabbil alamin. Amina.
Mje mfurahi na mwezi wa Ramadhani.
Amina.
Allah atujalie atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amina, amina.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallam.
Kwa hiyo hawa watu hawa, hata unaposwali swala yako ya swala, waombeeni dua. Waombeeni dua. Waombeeni dua sana. Kwanza mtu anapokula chakula, bismillah, tawakkal Allah, rizqillah, basi tayari yeye ile kusema wewe tu tayari na yeye Mwenyezi Mungu ashamwekezea. Yule mwenye kuwekea yeye amekuwekea na yule amemwekea. Malipo yote haya neema kubwa. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallam.
Ni neema kubwa. Mimi nashukuru wakina waziri na kina Ukhti Batuli, Ukhti Bi Mariam Mtambo. Wallahi kwa kazi mnayoifanya Allah mwenyewe atawapa kile mnachokitaka.
Amina.
Na wasimamizi wao wakakaa wakajadiliana tuwasaidie watu, Mwenyezi Mungu atawawekea majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongozi unakaa ukafikiria kuna watu wanahangaika, basi Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa juu zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie heri. Mwenyezi Mungu atusimamie heri. Mwenyezi Mungu atujalie subra. Mwenyezi Mungu atujalie imani. Atujalie huruma. Atujalie kila ambacho tuna shida nacho, Mwenyezi Mungu atuongoze. Na atusamehe makosa yetu. Na huko alipo hao wanaofanya kazi za kufikiria nyinyi, basi Mwenyezi Mungu awajalie heri, awakinge na mabaya na hasad na kila kitu na vijicho vya mabaya.
Amina.
Mwenyezi Mungu za makafiri Mwenyezi Mungu awanusuru.
Amina.
Wao katika miongozo vya kunusuru Uislamu. Kwa sababu hii ni jihadi ya kunusuru Uislamu. Na katika jihadi ya kunusuru Uislamu ni yale yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya majambo haya wanaofanya wakina waziri na kina Ukhti Mariam Mtambo na kina dada Batuli Mjata, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia heri.
Amin.
Ni neema kubwa sana hii. Neema kubwa. Wewe ukifikiria hapa ulikuwa asubuhi umeamka umefikiria utapata kifuko. Mko hamjui kama nitaamka mimi nitapigiwa simu leo nilale kuletewa kifuko hapa. Lakini tena kama umeshtuka, kama ni kazi ulikuwa unaifanya umeiacha.
Kama ulikuwa unafanya kazi yako, umepanga safari ya kwenda wapi, ukasema jamani, Bi Mariam katupigia simu, hiyo tayari neema hiyo inakuja hiyo. Furaha tayari wamepata. Ndio alokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Hadija mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuona watu wananungunika au mtu anadhiki anahangaika, walikuwa hawapendi wao. Ndio hawa sasa wanachukua nyayo zao. Tumsalie Mtume Muhammad. Mimi ninaona hawa walioanza na waliokuwa nyuma, basi naomba wafate nyayo za hawa waliotangulia, wawe waongezeke, wasibaki hao hao watatu, waongezeke, tuzidi kunusuru Uislamu, tuzidi kuwanusuru ndugu zetu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Takbir!
Allahu akbar.
Nataka nisikie sauti. Takbir!
Chukua yale ya soya au yale ya vichenji.
Takbira hiyo inakuwa inaonekana kwa mkono. Ukisema hivi kimya kimya haiko salama, hamuitendei haki. Takbir!
Allahu akbar.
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 Hizi takbira hizi tunazipiga kwa ajili ya watu hawa waliotoa riziki zao, na Mwenyezi Mungu anawaona kwa mikono yenu mnaionyesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Neema kubwa hii, katika neema alizosema Mwenyezi Mungu, na hii katika miongoni ni neema kubwa alojaliwa wao. Mimi mwenyewe nataka ni na Mungu anisaidie na mimi niingie katika hilo kundi.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Allah anizidishie na mimi nipate riziki hiyo, na mimi niingia katika ile kundi la kina Bi Mariam.
Mungu atakufanya wepesi. Inshallah.
Manake ni jahazi hili. Tuingie sote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jahazi. Hili jahazi hili tujitahidi lisizame baharini. Kila likitaka kuzama tunalinyanyua. Tunalinyanyua vipi? Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi ala kulli neema. Alhamdulillahi ala kulli neema.
Alhamdulillahi ala kulli neema.
Alhamdulillahi ala kulli neema.
Alhamdulillahi ala kulli neema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, kutujalia riziki, neema yake, kwa utukufu wake na rehema zake, na mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe na Ramadhani pia hiyo,
Amina.
atufikishe Ramadhani tusahau yote yalokuwa ya ziki yote. Mwenyezi Mungu atupe furaha, atuzidishie furaha. Na hawa wenye kutoa hawa, Mungu awazidishie, awamiminie, awamiminie vile wanavyotaka kutoa, wazidishe zaidi mpaka watu rozi waume waliokuwa bado nafsi zao nzito kutoa, Allah aziwape nyepesi na wao waanze kutoa.
Amina ya Rabbil alamin. Kweli kwa kweli. Amina.
Yaani zaidi ya watu watatu, Ukhti Mariam Mtambo na kaka Waziri na Batuli Mjata, basi waongezeke hilo kundi wawe zaidi ya watu 100, ili na nyinyi mpate nini? Kupata vitu vilokuwa zaidi bora. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Kila mmoja akijaza ndani hana shida, hana huoni tena juba kule, huoni juba. Miro inaniuma kweli, yani wakiona watu wale barabarani wanaambia Waislamu wale, inaniuma, inaniuma sana wallahi. Na kama mtu unataka kutoa, basi wapange wale watu, halafu waweki katika kama ni bahasha zao, huyu fulani aingie, huyu fulani.
Kuliko vile watu wanakaa wanagaragara wanasema Waislamu wale. Tunaudhalilisha Uislamu. Hebu tufanye ustaarabu kama huu. Ustaarabu kama huu wa kukusanyana, watu wakapewa riziki zao. Mwenyezi Mungu analeta na neema pia. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo inshallah Ukti Mariam katika makundi ya watu wema wote hawa, wallahi tuwaombee dua. Tuwaombee dua sana, na Allah wajalie afya njema ili wapate kuendelea na jahazi lao, ili wapate kufanya makazi zao kwa nguvu zao zilizokuwa nzuri, na waliokuwa hawana uwezo Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah. Na sio msio wanyonge, mpate subra. Sema subra ndo kila kitu. Muislamu katika subra ndo kila kitu katika maisha yake. Ukiwa huna subra unafanya lolote unaloliona, lolote unalotaka. Lakini hapo mmefanya subra, jamani, tukae kwanza tutulie, Bi Mariamu atatuita tukachukua mzigo wetu ile. Lakini inna Allaha ma'a sabirin, mwenye kusubiri yuko pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa subira zenu ndio hizi. Subra unachofanya unapata jambo jema. Subira ukifanya unapata jambo la kheri. Kwa hiyo tufanyeni hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie subra, imani na huruma. Haya mambo haya ukikosa Muislamu huna thamani.
Unaangalia Al Kheri Online TV.